Munalove ameonekana kusikitishwa sana na taarifa ambayo iliwekwa na YouTube channel inayokwenda kwa jina la Saduka Media, ambayo ilikuwa imeandika kwamba mrembo na mwigizaji Munalove afariki akiwa Uturuki. Huo ni ujumbe ambao ulikuwa umeandikwa na YouTube channel hiyo, na Munalove ame screenshot na kusikitishwa na kile ambacho kimeandikwa, lakini zaidi na zaidi amezidi kupigilia msumari kwamba yeye hatokufa bali ataishi ili kutangaza ukuu wa Bwana. Umeelewa bwana? Huo ndio ujumbe ambao Munalove ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Munalove ame screenshot hiyo posti na kuandika kwamba mimi sitakufa bali nitaishi ili kutangaza ukuu wa Bwana. Nikimaliza kazi basi nitaenda kupumzika, ila kwa sasa bado nipo sana tu, nitakufa nikiwa mzee sana. Na nyie mnaoniombea hili, Mungu awabariki na kuwapa maisha marefu. Akaweka emoji za kulia, afu then akamalizia kwa kuandika kwamba nimetumiwa sasa hivi, nimebaki sina la kuwaambia, ila Mungu atashughulika na nyinyi. Hata kama haunipendi ndo uniue nikiwa hai. Hizo YouTube ni sehemu za kuumiza wenzenu. Ni swali ambalo Munalove ameuliza pia kwa watu ambao wameandika taarifa hiyo. Na tumeona katika cover hii bana ya YouTube channel ya hawa jamaa ambao wameposti hii taarifa ya Munalove kufariki dunia, kuna picha pale ya Wema Sepetu inamuonesha akilia, lakini pia kuna picha ya mama mmoja ambaye alikuwa analia siku ambayo ilikuwa ni msiba wa Rais Magufuli huyu. So akawa amechukua ile picha, akachukua na picha ya Wema Sepetu akilia, na hii picha ya Wema Sepetu inaonekana imetoka katika moja kati ya filamu zake. Na Wema hapa pia amepita amecomment kwamba I say, na mimi ndo nitalia mpaka nichanganyikiwe. Mungu akuweke baby. Of course Munalove sio star wa kwanza kuzushiwa kifo, imeshatokea hivyo kwa mastaa wengi sana hapa Tanzania. Unadhani nini kifanyike ili kukomesha tabia kama hizi ambazo watu wamekuwa nazo kwa sasa za kuzushia mastaa mbalimbali au viongozi mbalimbali kufariki dunia? Drop comment yako hapa chini, lakini pia nikusihi tu kwamba usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania.